Karibu sana katika kurasa za mwisho za magazeti ya nyumbani Tanzania ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa 4 2018, nikusomea magazeti katika kurasa hizi za mwisho. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Zanzibar Leo likipambwa na habari kubwa inasema yametimia, Yanga yatinga makundi shirikisho. Habari nyingine katika gazeti inasema mwamuzi achapa bakora pambano la vunjika. Mwamuzi achapa bakora pambano la vunjika. Na habari nyingine katika gazeti inasema Neymar njiani kucheza kombe la dunia. Na gazeti jingine ni gazeti Rai Sport likipambwa na habari kubwa inayosema udanganyifu wa umri wa wachezaji hadi lini? Hii ni makala ambayo imeandaliwa vizuri sana katika gazeti la Rai Sport, basi utanunua uweze kujisomea kwa undani zaidi makala hiyo. Na habari nyingine nasema ukweli kuhusu kombe la dunia. Basi kuweza kujua ukweli wa kombe la dunia, basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti Uhuru kweli daima, lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga kweli ya kimataifa yapenya hatua ya makundi shirikisho. Mabadiliko Simba Sports Club, mabadiliko yapi hayo? Basi nunua gazeti lako hili la Uhuru kweli daima uweze kujua ni mabadiliko yapi ambayo yanayosemwa hapa katika gazeti hili. Waliunganishwa kesi ya Malinzi wapata dhamana. Na habari nyingine nasema Azam haijakata tamaa, tamaa ile ya kuwania ubingwa. Gazeti jingine ni gazeti Mtanzania Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga heshima yaing'oa Wolaita yatinga makundi shirikisho 2-0 za taifa zaibeba ugenini Ethiopia. Na habari nyingine nasema CAF yamweka njia panda mwamuzi Simba Yanga. Katika upande wa burudani, Avril apata mtoto wa kike, habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari katika upande wa michezo na pamoja na habari kubwa inasema TFF yaifanyizia Yanga. TFF yaifanyizia Yanga. Na habari nyingine nasema kupeleka vijeba mashindano ya vijana SMZ yaahidi kuichukulia hatua ZFA. Katika upande wa burudani, Wolper bwana haishi vituko, habari kamili katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Katika upande wa spoti, na gazeti Nipashe lenyewe na habari kubwa inasema Yanga ya lamba milioni 600 CAF kwa kutinga hatua ya makundi baada ya kuwatoa wa Ethiopia. Hawa ni Wolaita Dicha, ambapo Yanga iliweza kukubali kipigo cha goli 1-0, lakini ushindi wa nyumbani magoli 2-0 imeweza kuwasaidia, ambapo jumla imekuwa ni magoli 2-1. Sasa Yanga wamevuka, wamelamba mamilioni hayo kwa ajili ya maandalizi kwa michezo yao sita watakaocheza ya katika makundi ya kombe la shirikisho. Simba Sports Club yaitafutia kasi Lipuli Morogoro. Na habari nyingine nasema Bayern hata bila Vidal ni hatari, asema Zinedine Zidane, huyu ni kocha wa Real Madrid. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Yanga milioni 600 yaing'oa Wolaita Dicha na kufungwa licha ya kufungwa ugenini. Yaing'oa Wolaita Dicha licha ya kufungwa ugenini. Hizo ni milioni 600. Habari nyingine nasema meneja TFF aunganishwa na kina Malinzi katika kesi zile za ubadhirifu wa fedha za TFF. Finali Azam Sports Federation Cup sasa Sheikh Amri Abeid. Na habari katika gazeti nyingine, na habari nyingine katika gazeti nasema kuziona Simba Yanga buku 7 ni Kariakoo Derby ama ile pambano kali la mapacha wa Kariakoo kuliona kiingilio cha chini kabisa ni shilingi 7,000 tu. Gigimane ahofia kupotezwa katika upande wa burudani. Na gazeti nyingine, gazeti ni Uhuru. Uhuru kweli daima tushakusomea tayari kwamba Yanga kweli ya kimataifa tayari tushalisoma hili. Haya. Na gazeti nyingine ni gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema wa kimataifa kama kawa. Wa kimataifa kama kawa ni baada ya Yanga kutinga katika hatua ya makundi shirikisho. Na habari nyingine katika gazeti nasema wengine waunganishwa kesi ya Malinzi. Tutaifunga Simba asema Matola. Imeanza sasa kuelekea mchezo hapo wa tarehe 21 hiyo. Habari nyingine katika gazeti hili katika upande wa burudani, Shamsa amtetea Diamond. Na habari nyingine nasema fainali kombe la dunia Juni 2, habari kamili katika ukurasa wa 31 wa gazeti la Habari Leo.
Na tukikamata gazeti la habari la michezo, hili ni gazeti mahususi kwa baadhi ya michezo, gazeti Sport Leo. Gazeti Sport Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema usibishe ukiambiwa Yanga ya kimataifa. Usibishe ukiambiwa Yanga ya kimataifa. Habari nyingine nasema Simba waanza shangwe za ubingwa. Haya, gazeti limepambwa na habari picha kubwa nyingi nyingi tu hapa za Yanga wakiwa wanashangilia sehemu ya mabao. Habari nyingine katika gazeti nasema nyota Man U wampasha Mourinho. Na habari nyingine nasema TFF yakoleza moto mechi ya Simba na Yanga. Kocha Simba ampa Kichuya mkataba mpya. Haya, kama amepata mkataba mpya itakuwa vizuri, lakini kama amepata timu ya kwenda kucheza nje basi achiwe aende. Kocha Simba ampa Kichuya mkataba mpya. Hiyo ni habari njema kwa wana Simba. Na mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa nasema Man United wampasha Mourinho. Wamemwambia ukweli wake. Haya bwana. Habari nyingine katika gazeti inasema mgomo wa mashabiki unamharibia Wenger. Baada ya mashabiki kugoma kwenda uwanjani, je, unamharibia Wenger? Basi kujua kwa undani habari hii, nunua gazeti lako la Sport Leo. Na gazeti Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Yanga walete Yanga wale kufuzu shirikisho Afrika. Yanga wale 2-1 ya wachapa Walaita Dicha 2-1 baada ya kukubali kipigo cha goli 1-0 dhidi ya Walaita hapo jana. Kufuzu shirikisho ka Afrika, Yanga wale watinga hatua ya makundi kombe la shirikisho kwa kuwatoa wa Ethiopia. Wachezaji wakubaliana kufia uwanjani dhidi ya Simba Aprili 29. Habari kamili katika ukurasa wa 29. Habari nyingine katika gazeti nasema Simba yafumua kikosi kisa Yanga, wavamia kambi inayowapa jeuri wanajangwani hao. Habari nyingine katika gazeti nasema pacha ya Samatta meno nje kucheza kombe la dunia. CAF yapangua refa Simba Yanga Aprili 29. Na habari nyingine nasema beki Juventus atakiwa Arsenal. Barcelona kumfuata Masho. Na habari nyingine katika gazeti nasema kiungo wa Brazili kumrithi Pogba. Nadhani itakuwa ni pale katika klabu ya Manchester United. Kuelekea kombe la dunia, bado siku 57 tu tuweze kushuhudia kombe hilo la dunia. Huyo Salah aende tu Real Madrid. Habari kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Na upande wa mwisho kabisa wa gazeti la Bingwa wasema hawapoi, Baka wazidi kuweka rekodi la Liga. Na habari nyingine nasema Guardiola kung'oa kundi, Guardiola kung'oa kinda Barcelona. Na habari nyingine nasema natimka Bayern Munich, asema Banati. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mido ampigia debe Mo Salah Madrid. Aguero kuwania tuzo PFA kwa mara ya kwanza. Na habari nyingine nasema Liverpool Spurs zamvaa Zivkovic. Liverpool Spurs zamvaa Zivkovic. Basi kwa siku ya leo hayo ndio magazeti ambayo yamepamba kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, pamoja na yale ambayo ni mahususi kwa habari za michezo. Ili kuendelea kupata habari za michezo kila siku, burudani, siasa na mengineyo, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu hii ili uendelee kuwa unapata habari moto moto za kimichezo, siasa na burudani. Asante sana na nikutakie Alhamisi njema.